Habari za wakati huu Swahiba unayetusikiliza kupitia 99.3 UFR. Tunafahamu leo ni tarehe 29 ya mwezi Julai ya mwaka wa 2022. Karibu sana kwenye kipindi cha Maji Bombani, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali yanahusisha mradi wa maji wa Ziwa Victoria, na tunafahamu hiki kipindi hukuijia kuanzia saa 1 za jioni, lakini leo kimekujia majira ya saa 12 kwa sababu ni kipindi maalum ambacho kinatukutanisha na mkurugenzi mkuu wa RUWASA Mhandisi Clement Kivegalo ambaye tuko naye hapa ndani ya studio sambamba na Mhandisi Mkama Bwire. Huyu ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira RUWASA. Walau utapata mazungumzo mawili matatu kuhusiana na mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao tayari umekwisha kufika katika wilaya tatu, wilaya ya Igunga, wilaya ya Uyui pamoja na Nzega. Zote hizi zinahudumiwa na mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutokea hapa mkoani Tabora. Mhandisi Clement Kivegalo, karibu sana kwenye studio za 99.3 UFR.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Mradi wa maji wa Ziwa Victoria umepokelewa kwa namna tofauti sana na wadau mbalimbali kutokea katika wilaya za Igunga, Uyui pamoja na Nzega. Hizi tayari zinanufaika na mradi wa maji haya katika mkoa wa Tabora. Lakini katika maeneo mengi ambayo tumekuwa tukipita, watu wengi zaidi wanatamani kusikia huu mradi ukifika zaidi katika maeneo tofauti. Mathalan kuna wilaya kama Sikonge, Urambo na maeneo mengine. Natamani kusikia pia ni kwa namna gani sasa pengine mmeweka mkakati kwa ajili ya kuhakikisha mnawafikia au mnazifikia hizi wilaya zingine ambazo pia zinahitaji kunufaika na mradi huu.
Kwanza nikushukuru mtangazaji kwa swali lako zuri. Labda nijitambulishe tena, naitwa Engineer Clement Kivegalo, ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, kwa jina fupi ambalo wengi wamelizoea ni RUWASA.
Ndio.
Makao makuu ya RUWASA yapo Dodoma mjini, jiji la Dodoma. Lakini pia tunazo ofisi kwenye mikoa zinazosimamiwa na mameneja wa mikoa, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Tabora. Tunaye meneja wa mkoa wa Tabora, na nina imani wasikilizaji wa radio UFR watakuwa wanamfahamu meneja wa mkoa wa Tabora RUWASA. Lakini pia tuna mameneja wa wilaya. Kwa hiyo tunaye meneja wa wilaya RUWASA wa wilaya ya Uyui, wilaya ya Nzega na hata wilaya ya Igunga.
Ndio.
Sasa labda niseme pia kwamba bahati nzuri mradi unaofahamu, na mimi ndio niliyeshiriki kujenga, na mimi ndio niliyeshiriki kutoa hata wazo la kuusambaza huu mradi ufike kwenye maeneo mengi zaidi. Ndiye mkurugenzi mtendaji wa kwanza wa KASHWASA ambaye ndio anayewaletea maji, anauzia maji ya jumla kwenye CBOs zinazonufaika na huu mradi. Kwa hiyo kwa utangulizi huo mnaweza mkajua kwamba ni mradi unaofahamu vizuri.
Ndio.
Sasa tulipokuwa tunaufikiria ufike wapi, hatua ya kwanza tulisema at least ufike kwenye mkoa wa Tabora, kwa maana mjini, Tabora mjini, ufike Nzega, ufike Igunga. Lakini unapopeleka maji Tabora huwezi ukaikwepa Uyui. Kwa hiyo Uyui automatically iliingia. Lakini tukasema katika hatua ya pili sasa maji yafike Sikonge, yafike Urambo na yafike mpaka Kaliua. Na kwa kanuni zetu watu wa maji tunasema kwenye bomba la usafirishaji maji, kijiji chochote, kaya yoyote iliyopo ndani ya umbali wa kilomita 12 kutoka kwenye bomba kuu la kusafirisha maji, hicho kijiji kinatakiwa kipate huduma ya maji.
Ndio.
Kwa hiyo tunapotoa maji Tabora kuyapeleka Sikonge, humo njiani kama kuna vijiji vinaangukia ndani ya umbali wa kilomita 12 kulia na kushoto, hivyo vijiji lazima vipate maji. Hali kadhalika kutoka Tabora mjini kwenda Urambo na kwenda Kaliua. Sasa wengi wenu mnafahamu, kwa wale wanaofuatilia kwenye vyombo vya habari, kama sio mwezi uliopita sikumbuki vizuri, lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan alishuhudia kwenye Ikulu ya Chamwino utiwaji wa saini kwenye mikataba na makampuni ya Kihindi ya ujenzi wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria kupeleka katika miji mbalimbali 28 kwa nchi nzima. Na ndani ya miji hiyo nadhani mnafahamu kwamba Urambo ipo, Sikonge ipo. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kupitia UFR
Ndio.
au maarufu kama 99.3 FM kwamba wananchi wanaonisikiliza sasa hivi watambue kwamba serikali yao ya awamu ya 6 tayari imeshatimiza jukumu lake la kupata fedha la kuwahudumia wananchi kupata huduma ya maji kupitia maji ya Ziwa Victoria katika maeneo hayo niliyoyataja na vijiji vitakavyopitiwa na mabomba.
Ndio.
Hili sasa sio jambo la mipango, ni jambo sasa linaenda kwenye utekelezaji, kwa sababu miradi tayari mikataba ya ujenzi wa miradi imeshasainiwa na kwenye baadhi ya maeneo wakandarasi tayari wameshaanza kuandaa mazingira ya kuanza kazi. Kwa hiyo wananchi wakae mkao wa kuyasubiri maji ya Ziwa Victoria katika hayo maeneo.
Sawa, na pamoja na ufafanuzi mzuri huo, mkurugenzi, wananchi inawezekana wakawa wana shauku sana, maana tumekuwa tunapokea majibu au maswali ya kwamba ni lini pengine hasa inawezekana ikaanza, pamoja na kwamba mmesema mpo kwenye hatua ya utekelezaji, maana yake litakuwa liko ndani ya muda mfupi katika utekelezaji, ama huenda likachukua muda gani zaidi kuanza kutekelezeka?
Siwezi kukumbuka kila mkataba una muda gani, kwa sababu muda wa utekelezaji unategemeana na ukubwa wa mradi. Kwa hiyo siwezi nikasema ndani ya miji 28 yote nafahamu, lakini niwaambie wananchi wao wakitaka wajue kwamba huu mradi utatekelezwa kwa haraka kiasi gani, watizame mradi wa Tabora Igunga Nzega, ulitekelezwa ndani ya muda uliopangwa. Unajua imezoeleka sasa miradi mingi huwa inakwenda nje ya mkataba ule ambao umewekwa, lakini mradi wa maji huu tunaokwenda nao wa miji 28 utakwenda kwa wakati, kwa sababu kwanza fedha ya utekelezaji tayari ipo kupitia serikali ya India, mkopo nafuu.
Ndio.
Lakini pili, haya ni makampuni makubwa sana nje ambao mengine yanatekeleza miradi mpaka nchi za dunia ya kwanza huko duniani wanatekeleza miradi mikubwa. Kwa hiyo ni makampuni yanayojiweza, tutarajie hii miradi kukamilika ndani ya muda uliopangwa. Ningekuwa nimejiandaa ningetafuta nijue kabisa kwenye mikataba ni muda gani wa utekelezaji. Ninachotaka niwaambie wananchi ni kwamba miradi ikishaanza kutekeleza hakuna kitakachozuia mpaka mwishoni, kwa sababu fedha zipo na makampuni yanayotekeleza ni makubwa ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie huduma kupatikana ndani ya muda mfupi iwezekanavyo.
Kabisa. Na kwa sababu huduma inatoka, tafsiri yake kuna watu wananufaika zaidi. Natamani pia kusikia kwako mkurugenzi, hadi hivi sasa ni kwa namna gani pengine mradi umewanufaisha watu kutokana na sehemu ya huduma ambayo mnaitoa?
Unapozungumzia mradi wa Ziwa Victoria, wakati tunaofanyia usanifu, lengo letu lilikuwa uhudumie watu zaidi ya milioni 1.5.
Ndio.
Kwa sababu uwezo mimi mpaka na hama kutoka Kashiwasa kwenda makao makuu ya wizara, tulikuwa tunatumia chini ya 25% ya uwezo wa mradi. Na ndio maana tulichukua mpaka hatua ya kuunganisha huduma ya maji kwenye mgodi wa almasi wa Mwadui, kwa sababu kilio chetu kilikuwa tunahitaji wateja. Lakini tuishukuru serikali awamu ya 5 ambayo Mheshimiwa Rais sasa hivi naye alikuwemo kwenye ile serikali, wa kuwezesha upatikanaji wa fedha mpaka miradi ikatekelezwa. Sasa Tabora inakunywa, Nzega inakunywa, Igunga inakunywa, Uyui inakunywa na maeneo mbalimbali. Kwa kufikisha maji maeneo hayo, angalau sasa zile pampu zilizopo kule Iherere zinaunguruma na zinafanya kazi kama zilivyosanifiwa. Kwa sababu hapo mwanzoni ilikuwa kama kwa kweli ni sawa na mtu anatumia lori la tani 10 kuendea ofisini badala ya kutumia gari ndogo, gharama inakuwa kubwa kwa sababu watumiaji hawapo. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba chini ya umahiri wa serikali yetu sasa tutaona maji yataendelea kutumika na kuwanufaisha wananchi wengi zaidi.
Kabisa. Swahiba, huyo ni mkurugenzi mkuu RUWASA Mhandisi Clement Kivagaro ambaye tuko naye ndani ya studio za 99.3 UFR, na umesikia akizungumza kuhusiana na mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao tayari unahudumia wilaya tatu za mkoa wa Tabora, kwa maana ya wilaya ya Igunga, Nzega pamoja na wilaya ya Uyui. Lakini hayuko peke yake hapa, ameambatana na mhandisi Mkama Bwire. Huyu ni mkurugenzi wa usambazaji maji, usafi wa mazingira RUWASA ambaye ameambatana naye. Mhandisi Mkama, karibu sana pia kwenye studio za 99.3 UFR.
Asante sana, nashukuru sana.
Kabisa. Mimi natamani pia nisikie kutoka kwako, maana sisi pia tumepata nafasi ya kwenda field huko kuzungumza na wananchi mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekutana navyo ni pamoja na kuna wananchi ambao wanatamani kuwa na huu mradi, kwa maana ya huduma kufika katika maeneo yao. Lakini kuna maeneo ambayo mradi unakuta umepita ni maeneo ambayo watu wanafanya shughuli kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 1 wanaondoka, baada ya hapo wanaenda makwao. Sasa kule katika maeneo ambao wao unakuta wanaishi kumekuwa kuna changamoto ya mradi kutokufika. Kwa sababu pia wewe unahusika na masuala ya usambazaji, natamani pia kusikia kauli yako kwenye hili, hasa kwa wadau ambao wanatusikiliza kupitia UFR.
Ya, nashukuru sana kufika leo UFR Radio 99.3. Niseme tu kabla sijaenda kuongelea swala la wale wananchi wengine ambao wanatamani kupata huduma hii, ni vyema niweze kueleza kwanza ni kwa jinsi gani sasa ile huduma ambayo inakuwa imeshatolewa na kufika kwa wananchi, kwa jinsi gani inavyosimamiwa hususan katika maeneo ya vijijini. Kama ambavyo imeelezwa hapo na mkurugenzi mkuu, serikali imefanya kazi kubwa sana ya kufanya uwekezaji mkubwa wa kuleta huduma ya maji katika maeneo yetu, katika hususan katika mkoa wa Tabora.
Ndio.
Lakini ujenzi wa miradi ni jambo moja, lakini uendelevu wa huduma ya maji ni jambo la pili na ambalo ni la msingi sana. Lakini sio uendelevu tu, ili uendelevu uweze kuwepo inahitajika wananchi waweze kutumia huduma ya maji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana UFM kwa jitihada wanazofanya za kutoa hamasa kwa wananchi ili waweze sasa kuyatumia maji haya ambao pale ambapo yameshafika, kwa sababu inakuwa haina maana kama yale maji yatakapokuwa yamefika basi wananchi wakashindwa kuweza kuyatumia. Kwa hiyo katika utaratibu wa usimamizi wa huduma za maji hususan kwenye eneo la vijijini, mara baada ya kuwa serikali imetekeleza miradi na kwa sasa miradi hiyo inatekelezwa chini ya RUWASA, ni baada ya hapo sasa usimamizi wa huduma ya maji unafanywa kupitia vyombo vya watumiaji maji ngazi ya jamii. Na kama mnavyofahamu, kwa mradi wetu mkubwa wa Ziwa Victoria, pamoja na kuleta maji katika miji ya Tabora, Nzega pamoja na Igunga, lakini vile vile umepeleka maji katika vijiji ambavyo viko njiani. Kama ilivyoelezwa, vijiji vyote vilivyoko ndani ya kilomita 12 kila upande vimenufaika na huduma ya maji.
Ndio.
Sasa huduma hizi kwa upande wa vijijini zinasimamiwa na hivi vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii kwa maana ya CBUSOs, ambazo kimsingi vinaundwa kisheria kwa mujibu wa sheria na ni taasisi ambazo zimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba vinatoa huduma kwa wananchi. Sasa ukiangalia katika mradi wetu tuna zaidi ya vyombo karibu hivyo 26 ambavyo vinavyofanya kazi kwenye maeneo haya na ambavyo vinaundwa sasa hivi vinakuwa na usimamizi, na katika mabadiliko ya sheria ambayo vile vile yalianzisha na RUWASA yanataka vyombo hivi sasa viweze kuwa na wataalamu katika uendeshaji wa vyombo hivi. Kwa hiyo kazi ya kwanza baada ya kuwa mradi umekamilika kwa maeneo ya vijijini, vyombo hivi viliundwa na vimewekewa sasa wataalamu ambavyo sasa wanasimamia uendeshaji wa miradi hii. Sasa kuna maeneo ndani ya maeneo yale ambayo vyombo hivi vinasimamia ambako unakuta baadhi ya maeneo labda huduma hii haijafika.
Ndio.
Kwa hiyo kama RUWASA kupitia kushirikiana na vyombo husika na serikali za vijiji vya maeneo husika, tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hii kwenye maeneo ambako huduma ambako haijafika kusudi wananchi waweze kuendelea kupata huduma. Juzi juzi tu hapa hata kwenye baadhi ya vyombo tumejaribu kuweza, kwa mwenyekiti wetu wa bodi amejaribu kutembelea, vinajaribu kushirikiana na RUWASA kusogeza huduma kwenye maeneo ambako huduma haijafika. Lakini ni vyema nako tukatambua sasa hivi pamoja na kujenga vile vituo vya jamii vinavyojengwa kwenye maeneo ya vijijini, kumekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa watu kutaka kuvuta maji majumbani. Kwa hiyo hili nalo tumeshaliona kwenye miradi ya sasa hivi ambayo RUWASA tunasanifu. Kwa kweli tunazingatia sana hitaji la watu la kuvuta maji majumbani. Miradi ya zamani ilikuwa inahudumia vijijini kwa kuangalia tu kwamba watu wataenda kuchota maji kwenye vituo. Lakini sasa hivi ukiweza kuangalia maeneo mengi ya vijijini kumekuwa na maendeleo makubwa sana, hata vijijini watu wanataka kuvuta maji majumbani. Kwa hiyo kama RUWASA sasa hivi tumetoa msisitizo kwa mameneja wetu wa mikoa, mameneja wetu wa wilaya, kwa miradi yote tunayosanifu lazima tuweke uwezekano wa watu kuvuta maji majumbani kusudi waweke mitandao ambayo itakayokuwa karibu na makazi, kusudi iweze kuwarahisishia wananchi wale wanaotaka kuvuta maji majumbani waweze kuvuta maji majumbani na sio tu kutegemea kwenye vituo vya maji. Kwa hiyo jitihada hizi zinaendelea, na sisi tutoe wito kwa wananchi wote ambao wanaotaka kuvuta maji majumbani kwenye maeneo hayo, ni vizuri wakaweza kujiandikisha kupitia vyombo vyetu vile, na vile vyombo vitawasiliana na meneja wetu wa wilaya, na mwisho wa siku tutaangalia mpango wa namna gani wa kuwasogezea mabomba ya maji katika maeneo yao ili waweze kuvuta maji hayo kwa gharama nafuu na waendelee kuyatumia.
Mm.
Ni ukweli usiopingika kwamba mtu anapokuwa anavuta maji kusogeza nyumbani kwake ataweza kuyatumia kwa wingi, na hivyo atamsaidia zaidi katika shughuli zake za kiafya, lakini vile vile itamsaidia kupunguza muda anaotumia kwenda kuchota maji kwenye vituo, na hivyo kuongeza ufanisi katika shughuli zake za kiuchumi, na hivyo kuinua uchumi wa watu wa maeneo husika.
Nashukuru sana. Huyo ni Mhandisi Mkama Bwire, mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira RUWASA, amezungumza hapo, na naamini pia wewe Swaiba ambao unatusikiliza kwenye mazungumzo haya maalum, utakuwa umepata majibu pia katika sehemu ya maswali ambayo tulikuwa tukiulizwa pia kuhusiana na huduma kufika majumbani, na uzuri wa bahati mhandisi amezungumza hapo kwa namna moja ama nyingine. Wakati tukielekea mwishoni, kwa sababu yalikuwa ni mazungumzo maalum, mkurugenzi pia natamani kusikia kutoka kwako, na uzuri nilipata nafasi jana ya kufuatilieni pale kwenye mazungumzo na yes, na kwa maana ya mwelekeo ule mpya wa utoaji wa huduma za maji vijijini.
Na wakazi.
Upi wito wako sasa kwenda kwa jamii ambayo inatusikiliza katika utunzaji wa hivi vyanzo ambavyo vimejengwa katika maeneo mbalimbali pamoja na swala zima la huduma ambayo RUWASA mmekuwa mkiitoa?
Labda nitoe taarifa kwamba tulikuwa mameneja wa mikoa 25 ya RUWASA Tanzania bara, wote walikuwa Tabora, na tumetoka kuagana muda si mrefu hapa.
Ndio. Mm.
Na tulikuwa na maras, assistant RAS wa mikoa yote 25 Tanzania bara walikuwa hapa.
Mm.
Maafisa maendeleo jamii, wanasheria kutoka kwenye Regional Secretariat wote walikuwa hapa Tabora. Kwa hiyo tulikuwa jamii kubwa sana ya watu wa maji ndani ya mkoa wa Tabora. Na tulichokuwa tukikijadili kinahusiana na maji vijijini. Na eneo kubwa ambalo tulikuwa tunalisisitiza ni kuhusu uendelevu wa huduma ya maji.
Mm.
Mkurugenzi wangu wa usambazaji maji ameeleza jambo zuri kwamba kujenga mradi ni jambo jingine na kuendesha mradi kwa namna ambayo inahakikisha huduma inakuwa endelevu miaka yote ni jambo la pili.
Mm.
Sasa kihistoria tulifanikiwa sana kujenga miradi, lakini upande wa uendeshaji uliumba sana, na ndio maana miradi mingi serikali inajenga ina collapse. Kwa mfano, wakati sisi RUWASA tunaanzishwa, tulipokea miradi mingi ambayo ilikamilika lakini haihudumia wananchi.
Mm.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuikwamua ile miradi ianze kuhudumia wananchi. Sasa unapozungumzia uendelevu wa miradi, unazungumzia mfumo wa kitaasisi. Ndio hiyo anazungumza mkurugenzi wangu kwamba ndani ya mfumo wa sasa hatuwezi tukaacha mradi mikononi mwa mtu asiyejua hata spana ikoje wala bispisi ikoje.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuweke vijana wetu ambao wanatoka VETA, wengine chuo cha maji au vyuo vya ufundi nchini, tunawaajiri kutegemeana na ukubwa wa mradi.
Ndio.
Eneo la pili, tunahakikisha kwamba tunapoachia mradi tunaachia na vitendea kazi vya msingi. Viko ambavyo wanaweza kavinunua mbele ya safari, lakini at least ndani ya muda mfupi wakipata tatizo wana uwezo wa kulitatua hilo tatizo kwa kutumia vifaa vya msingi, vitendea kazi tutakavyoachia.
Mm.
La tatu, lazima tujenge ofisi, kwa sababu hao vijana tunaowaongelea waje waendeshe miradi. VETA ziko mijini, vyuo viko mijini, watoto labda wengine wamezaliwa mijini. Mtoto amekua, kumleta kwenye miradi yetu iliyoko vijijini, lazima tutengeneze mazingira ambayo akifika yatamvutia kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunajenga ofisi, tunaifurnish, tunaweka kila kitu. Tena yule mtendaji mkuu wa hiyo CBWSO tunamwekea mpaka reception na kila kitu, ili ajisikie na yeye ni mkubwa ndani ya hiyo taasisi. La mwisho, tunahakikisha tunaacha mishahara angalau ya miezi 6 ya wale watumishi wa mwanzo kabisa wakati CBWSO inaanza kufanya kazi, au mshahara wa miezi 12 kabisa. Na gharama zote hizo Za kujenga ofisi, kununua vitendea kazi muhimu, vyombo vya usafiri kwa maana ya pikipiki, sehemu nyingine hata baskeli. Vyote hivyo vinakuwa sehemu ya mradi tunaojenga. Kwa hiyo hatuanzi tena tukimaliza mradi tunaanza kuomba tena hela ya kununua hivyo vitu, hapana. Sisi tunasema ili mradi wa RUWASA uwe umekamilika, lazima uwe una vitu hivyo nilivyoviongelea. Sasa mi wito wangu ni nini? Sisi tunachomtaka mwananchi mambo makubwa mawili au matatu. Cha kwanza ni kutunza miundombinu iliyomfikishia maji pale. Na utunzaji wenyewe hatuzungumzi akae na bunduki ya kufanya nini. Akiona jambo lolote linalofanyika kwenye miundombinu ambalo sio la kawaida, atoe taarifa ili hatua stahili ziweze kuchukuliwa. Pili na la msingi, kuchangia gharama za uendeshaji. Kwa sababu sera ya maji ya mwaka 2002 inasema serikali itawekeza, wananchi wataendesha. Wataendesha kwa njia gani? Kwa kuchangia gharama za uendeshaji. Alafu eneo la tatu ambalo tunatarajia wananchi watusaidie sasa ni kuchangia mawazo yao chanya kupitia CBO, kwa sababu ndani ya CBOSO kuna uwakilishi mle. Wako akina mama, yupo diwani in some cases, wale wote wale wawe positive, kwa sababu mimi naamini CBOSO ikiwa na wananchi wakitoa ushirikiano mzuri kwa CBOSO, wanaweza hata kuiongeza network, kuyafikisha maji kwenye maeneo mengine zaidi. Kuna kijiji kiko wilaya ya Kilosa, wakati wanakabidhiwa mradi walikuwa hawana wateja wa majumbani, lakini sasa hivi ninavyoongea wana wateja zaidi ya 300 wa majumbani. Kwa kutumia mapato yao wameweza kununua dira za maji na akawafungia wateja. Sasa wito wa mwisho, kwa sababu nimelisikia linaongelewa mara nyingi, watu wanaogopa maji ya Ziwa Victoria.
Ndio.
Sasa mimi najiuliza, huu mradi mimi nimeanza kuendesha 2000, nakumbuka sana, ilikuwa tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2009 ndio tumeanza kuendesha huu mradi. Wananchi wameanywa maji miaka yote mpaka ulipokuja kutanuliwa kuja Tabora, kuja Nzega, kuja Uyui. Na maji yanayotoka Ihemele ndio yanaopita humo humo kuja Tabora. Hakuna bomba linalotoka Ihemele linakuja Tabora kuwanyosha wana Uyui, wana sijui watu gani. Ni maji hayo hayo. Kwa nini wananchi wa Uyui wao wana wasiwasi na maji? Kwa sababu hayo maji tangu 2009 ndio wanaoyatumia wananchi kule. Mimi personally mwenyewe binafsi nilipita kwenye vijiji vya Shilabela, sijui Lubili, Isenengeja, sijui Mango, nikaenda vituo vya afya kuangalia tanapu ya wagonjwa wa magonjwa ya tumbo. Walichokuwa wananiambia wananchi, tunakushukuru, tunakushukuru sana mkurugenzi, baada ya maji Ziwa Victoria kufika, sasa hivi hatuendi tena mahospitalini kutibiwa matumbo. Na watu wanaendelea kuzaliana tu. Kama tuna wasiwasi na sijui jambo la nguvu, sijui nguvu za kiume na nini, watu wapo strong tu, wala haina shida. Uzazi unaendelea, maisha yanaendelea, wanaishukuru tu serikali yao kwa kuwafikishia maji safi na salama. Basi, kwa hiyo ndio wito wangu. Wito wa pili, hivi karibuni tulitoa bei ukomo. Tunaziita bei ukomo. Moja ya jukumu kubwa la RUWASA ni kudhibiti huduma ya maji vijijini ili wananchi wasiumie. Kwa sababu ukiacha vyombo vifanye kazi kwa uhuru vitasababisha wananchi, lengo kuu la serikali la kumtoa mama ndoo sasa litakuwa karaha. Kwa hiyo kilichofanyika na RUWASA ni kufanya uchambuzi wa bei, na tumeufanya uchambuzi kwa kuzingatia teknolojia inayotumika. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mameneja wote wa mikoa, ikiwa ni pamoja na meneja wa mkoa wa Tabora, meneja wa wilaya ya Uyui, Nzega na Igunga, wahakikishe wananchi wanazitambua bei ukomo, wawatangazie, wajiandae, na ikifika tarehe 1 mwezi wa 8 bei hizo zianze kutumika. Kama bei wanaotumia sasa hivi iko chini ya bei ya ukomo, wasiipandishe kwenda kwenye bei ya ukomo. Sharti lililotolewa ni kwamba bei unaochaji sasa hivi hata kama iko chini ya bei ya ukomo, endelea kuchaji hiyo hiyo. Usije ukaanza kusema mimi nilikuwa na chaji shilingi 50, bei ya ukomo ni 60, kwa hiyo ni wachaji wananchi shilingi 60. Hapana, tunataka bei hiyo hiyo. Kama bei yenu mnaochaji ni kubwa kuliko bei ya ukomo, anzeni kuchaji kwa bei ya ukomo wakati mnaandaa hoja kujenga kwetu, tuje tuwaruhusu kutumia hiyo bei mnaotaka. Kwa hiyo wananchi wana haki ya kutangaziwa ili wahakikishe kwamba lengo la serikali la kuhakikisha, maana lengo letu maji Ni tofauti na mijini.
Ndio.
Sisi maji vijijini tunasema tunataka kutatua tatizo la umaskini wa wananchi wetu na kujenga afya bora kwa kuwapa maji safi na salama.
Sawa.
Sasa isije kawa maji safi na salama ndio anaenda kusababisha umaskini kwa wananchi. Lazima maji yawe bei ambayo mwananchi anaweza kuiafford. Asante sana.
Sawa, na bila shaka ndio mwelekeo mpya zaidi wa utoaji huduma katika mradi huu wa maji vijijini. Na uzuri wa bahati leo tumepata nafasi pia ya kufanya mazungumzo maalum na mkurugenzi mkuu wa RUWASA Mhandisi Clement Kivagaro ambaye tuko naye hapa katika studio za 99.3 UFR. Kwa kumalizia, Mhandisi Mkama, inawezekana pengine kuna kitu ambacho unatamani kuzungumza na Swahiba kwa maana ya msikilizaji, ambacho pengine inawezekana katika mtiririko wa mazungumzo yetu hapa sikupata nafasi ya kukigusia, na kukaribisha pia kwa kuzungumza na Swahiba ambaye anatusikiliza. Karibu.
Niendelee kuishukuru UFR Radio 99.3 kwa jinsi ambavyo imeanza kufanya hii kazi.
Ndio.
Niongezee tu kwenye swala ambalo amejaribu kulizungumzia mkurugenzi mkuu kwamba tulikuwa hapa katika kikao kazi kilichokuwa kinazungumzia sana sana uendelevu wa huduma ya maji vijijini. Mambo mawili ameyazungumza. La kwanza ambalo limebainika ni kuwa na uelewa mdogo kuhusiana na huduma ya maji vijijini. Lakini la pili ni ushirikishaji wa wananchi. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru 99.3 kwamba kwa yale ambayo tumeyabaini sisi nyie mlishaanza kuweza kuyatekeleza. Na sisi kama kwa upande wa RUWASA tutaendelea kushirikiana kuhakikisha jitihada hii ambayo mmeianza sasa, na sisi tunaendelea kushirikiana katika kuhakikisha huduma ya wananchi wanatumia huduma ya maji. Lakini pili, nipende kuchukua nafasi hii kwa kweli kuwashukuru wataalamu wetu katika ngazi yetu ya mkoa na wilaya hizi ambazo kwa kazi kubwa wanaifanya, lakini vyombo hivi ambavyo vilivyoko katika ngazi ya jamii. Vyombo hivi viko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni vyema vyombo hivi vikatimiza wajibu wake, lakini katika kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu, swala hili linahitaji wadau mbalimbali kuweza kushiriki kuhakikisha kwamba huduma inakuwa endelevu. Tunaomba kwamba waendelee kushirikiana na vyombo hivi, wavipe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba vinatimiza majukumu yake. Lakini tuwasihi sana wananchi wa maeneo husika waendelee kuyatumia maji haya kwa sababu ni maji ambayo kwa kweli yako katika ubora na viwango vinavyokubalika. Sisi kama RUWASA tutaendelea kufuatilia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama kama ambavyo lengo la serikali linavyokuwa limekusudiwa. Niwashukuruni sana na tutaendelea kushirikiana, na kwa upande wa wananchi tuendelee kuwaomba kwamba waendelee kutimiza wajibu wao kwa kutumia haya maji na kuchangia gharama za uendeshaji ili miradi hii iweze kuendelea kuwa endelevu.
Nakushukuru sana Mhandisi Mkama. Shukrani sana na asante pia mkurugenzi kwa kufika ndani ya studio za 99.3. Naamini pia tuliyozungumza yanakwenda kuongeza uelewa mkubwa pia kwa Swahiba ambaye ni msikilizaji wetu ambaye amepata nafasi ya kutusikiliza wakati huu.